Aisee, kuna miaka fulani Tanzania kila mtaa ulikuwa na library ya movie. Alafu muhusika wake mara nyingi anakuwa alifeli form 4. Ila kwao kulikuwa na computer. Ameshindwa kwenda library ya shule, kwa nini asifungue ya kwake? Sijui umenipata hapo. Wanaitwaga kina Shebirumbi. Wapo serious na kazi au unamkuta amekaa zake hivi. Ana download pilau hapo sijui nini, mteja anaingia. Pap! Karibu karibu. Napata movie. Single 500, series book. Unataka nini? Kulfi. Kulfi sina episode 500 hiyo. Nakufanyia 5,000. Wewe una shilingi ngapi? Mimi na 300, 300. Lapo nalijua. Chapa. Ana muda wa kukubembeleza sijui. No, ukienda kwenye duka lako unakuta makasha makasha, sijui fungu la kukosa, sijui Kanumba kafanya nini. Unaambia napata hela, anakuambia hii njoo kesho jioni ishaondoka hii. Biashara tu. Alafu wengi wanakuwa hawajui Kiingereza sasa. Mimi nishaye kwenda banda moja nikamwambia naomba horror movie. Akasema unaomba nini? Horror movie. Hiyo haijatoka. Anaambia hiyo haijatoka hiyo. Hiyo season mpya, sema alafu hawasemi season, wanakuambia season. Uzuri sasa hao jamaa hawabagui. Yaani wanakupa movie zote zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa. Unajua sisi tuna ma DJ wetu, unakuta Rufufu Mkandala, mwe alikuwa anajua kuigiza sauti, anakuambia alikuwa anataka kufanya nini huyo? Alikuwa anataka anibake mimi. Rufufu, rest in peace. Kuna DJ Mark, anakuja. Hapo sijamtaja Afro hapo. Kitambo enzi hizo. Hapo anauza machaja, kuna chaja la pweza. Unajua chaja la pweza lile? Unakuta chaja moja ina jembe, ina sijui type C, sijui nini. Yote hapo pale. Alafu kuna chaja ile moja ile jembe ambayo ina kitaa chekundu. Ile moja tu. Ile siku tatu inaharibika. Ukiweka chumbani chumba kizima kinakuwa chekundu. Sasa tumetokea mbali eh. Alafu hapa sasa ana kobe. Unakuta banda lake library ile ina kobe 8. Watu wanapishana, toa betri yangu bado haijajaa. Haijajaa. Asa anachajia kobe afu anataka ije chapu. Hujui mwendo wa kobe. Chajia farasi uone. Sijui umenipata hapo? Alafu sasa kuna muda waga wanakuja kuweka nyimbo sasa. Wao ni nyimbo tu za Diamond nani. Alafu kuna muda hawajui jina la nyimbo, wanajua inavyoimbwa tu. Anafika pale anasema DJ nataka ile wanaosema ai. Anasema ai, nyimbo gani tena hiyo? Hebu ngoja nikutafutie. Anahangaika jamaa library. Inakuja ai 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 hiyo hiyo. Waha. Sasa kipindi hicho sasa wengi tulikuwa tunatumia CD. Ila wakishua tayari walikuwa washaanza kutumia flash. Wakienda library hivi, naomba movie, anatoa flash hivi. Alafu wale usiku walikuwa waziamini flash nyingine. Anachukua flash ile anachomeka ile. Mara anapiga piga CPU hivi. Dogo, flash yako ina virus. Utaniibia kompyuta yangu. Walikuwa wanalinga hata haribu wapi bwana kompyuta yako mbovu. Njoo hapa iCare Technology. Tupo Mbeya mjini, stand hapa Kabwe, unakuta bango safi kabisa, duka zuri iCare Technology. Unapata kompyuta safi kuanzia bei ya chini 250,000. Laptop, desktop, kuna accessories zake, unapata printer, unapata photocopy machine, unapata begi la kuwekea PC yako, unapata storage, unapata mpaka mapaja ya kuchezea game. Yani ni vitu ni vingi. iCare Technology. Uzuri sasa delivery tunafanya mikoani, na tuna matawi zaidi ya matatu. Tuna Dar es Salaam, tuna Mwanza, tuna hapa Mbeya, tuna Arusha, tuna Dodoma. iCare Technology. Upate PC yako safi, uenjoy ulimwengu wa teknolojia, ufanye kazi zako vizuri, bani CD zako safi kabisa. Karibu sana. Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna jambo inabidi tulizungumze.
Sawa sawa.
Lazima tugawane majukumu.
Ndio.
Na mimi nimekaa nikaona kabisa, wewe jukumu lako itabidi utunge sheria.
Kabisa.
Zinakuja kwangu nazipitisha, alafu bwana mahakama anazisimamia.
Eh. Sawa sawa.
Umenipata eh?
Eh.
Ehe, lazima tufanye nchi iende vizuri.
Kabisa.
Na leta sheria hizo tu.
Sasa mimi sheria ya kwanza kabisa, yeyote atakayebaka miaka 30 jela.
Ndio. Safi. Kwa sababu lazima kuwe na utu. Uwezo ukabaka, mtu hajatoa idhini.
Kabisa.
Na utulivu.
Utu na utulivu. Safi. Naomba nisaini hiyo sheria.
Kabla ya science.
Ndio.
Ikitokea umemposti mtoto mdogo mtandaoni bila idhini yake, fine milioni 5.
Kama ukimposti mtoto mtandaoni bila idhini yake,
Milioni 5 fine, cash milioni 5.
akiwa mtoto wa nje ya ndoa,
Milioni 5 pale pale.
akiwa mtoto wa jicho,
Si ndio Juma Jicho yule yule? Milioni 5.
Pewe milioni 5 akanunua tapaso. Safi. Sheria nimeipenda. Naomba ufuatilie hii sheria kwa ukamilifu kabisa.
Nitaisimamia vizuri kwa ukamilifu.
Genius. Genius.
Alafu ana kitu huyu.
Ana kitu.
Na ili kuendelea kuleta haki na msimamo na usawa,
Ndio. Ndio. Ndio.
ikitokea umeshtakiwa ukiwa madarakani ukakutwa na hatia, mali zako Na vitu vyote unavyomiliki vitataifishwa na utafilisika ukikutwa na hatia sasa.
Ndio. Hebu rudia hapo, yaani kwamba ukiwa madarakani alafu ukafanya chochote, yani labda ukaiba hela hivi ni
Yaani madarakani yaani ukishtakiwa zile mali zako zote zile zinachukuliwa na kutaifishwa, mbona na kufilisi.
Hiyo itoe.
Ah, hamna, hiyo haiwezi katolewa.
Kwa nini?
Hiyo kwa ajili kutafuta usawa, usawa na haki kwa kila mtu.
Usawa na haki.
Hii haki.
Unataka haki?
Hapo haki si unajua Watanzania.
Hivi unaambia nyumba yake pale kuna barabara inabidi ipite.
Kuna barabara alafu kwa nyuma huku pia kuna barabara. Kwa hiyo yani nyumba yake hamna.
Yaani nyumba yako ya Masaki lile kasri lile kuna ni njia ya barabara. Yaani inabidi ivunjwe barabara ipite.
Ah.
Alafu kwa sababu uliingia kinyume na sheria hakuna fidia.
Yaani maana yake pale hauna kitu.
Hauna kitu. Ulisema unataka haki? Nakupa na elimu sasa. Kuna zile container zake ngapi zile?
Ilikuwa 9.
7 sijui. 9 za abaya juzi ulizileta zile au kutoa ushuru.
Haujalipia chochote.
Kulikuwa bilioni kama ngapi? 7 8 hivi.
Ilikuwa 7. Si unataka haki lakini?
7.
Si unataka haki?
Unataka haki? Nakupa na ukwa. Kwa hiyo unadaiwa hizo bilioni 7.
Bilioni 7. Ah.
Alafu pia kuna
Kama unataka haki sawa.
uchaguzi uliopita ile. Ukuficha kura. Sasa ulijua unapendwa si nini?
Pia
Kuna kitu ulifanya.
kesi ilinifikia.
Kesi ilimfikia, ile shauri likatupiliwa mbali.
Lakini katupilia mbali.
Sasa hiyo unajua unafanyaje? Hiyo tuachane nayo.
Yeah, nani sheria tuachane.
Hii sherehe hii ya nani? Hii tuachane nayo.
Kama unataka haki sawa.
Ameanza kuwa na akili. Mimi naweza kubali huko unajifunza kutokana na makosa.
Hii tuachane nayo.
Sasa sisi tutafika mbali.
Hii tuachane nayo.
Tutafika mbali.
Fika mbali.
Unaona? Demu mweupe mimi sio vitu vyangu, mademu mweupe.
Mimi mwenyewe sio vitu vyangu.
Mimi mwanangu, mimi chochote kinachopumua napita nayo.
Uangalie sura.
Bwana Chamu.
Siangalie ni aje?
Shwari.
Kama kaa.
Sogea huku bwana.
Kwa sana familia.
Hamna usiwazi. Mnyama eh?
Nilikuwa naambia kuhusu issue ya Kamala. Umemwona leo Spider?
Kama anajua.
Kamala anajua.
Sasa Kamara jana alikuwa anawahi kutoka kwenye mstari kwenye zile penati.
Ongea nini wewe?
Yaani penati haijapigwa yeye kashaenda miguu yote miwili haitakiwi.
Au si?
Na mimi nilikuwa nyuma pale ball boy nikamwambia Kamara unazingua, akasema si shut up nini sijui Kiingereza.
Kama
Nikasema sawa.
Sawa. Sio kesi.
ila Manara.
Manara shida gani siku hizi Manara?
Manara shida, yani shida yake.
Manara ana shida. Yaani Manara ana shida. Kwa sababu Manara mimi familia. Yaani alipozaliwa pale nyumbani kwao mimi kama family friend yani. Kwa Manara ana shida, alafu mimi si mmoja tu Manara.
Umesikia?
Yaani nyewe kwenu ndo aje, kwetu anakuja.
Ah.
Nani unaona kwa mtu gani kama unaingia banana.
Bonge la ajali. Hivi ndio ile ajali ambayo nilisikia imetokea ile.
Mwanangu, unasikia?
Mpaka unavunja vyupa.
Ndio maana maandiko yanasema hatujui siku wala saa mwanangu.
Wewe kile kitu unajua umevunja.
Ile ajali nimeishuhudia kwa macho yangu.
Sio.
Acha utani mwanangu.
Kweli.
Kwa sababu ile dada ilibidi nipande mimi.
Acha basi.
Nataka niingie hivi lori na 6. Mfukoni na 600. Alafu muda huo saa 6 nikasema hii 6 6 6 Freemason. Nikaacha sijapanda.
Laimu. Sasa hii juzi kuna boxing moja ilikuwa inaendelea huku Mwananyamala huku.
Zile championship ile.
Ile chapo.
Mwananyamala nilikuwepo pale.
Sasa kuna bigi moja ilikuwa mbao kidali.
Mwili.
Mwili hivi limejaa kweli. Mmoja kwa kaingia pale.
Hasa pale mimi pale unajua nilikuwa nimekaa wapi kwa pale? Mlangoni pale.
Ulikuwa mgaa.
Hapo na viatu vyangu nishatoka kununua floor kule. Nilienda Vijana Mall, sikwenda Mlimani kwa sababu mimi sinaishi pale Mwananyamala karibu na Vijana Mall. Sio wanauza viatu bei cheap pale. Viatu vizuri. Floor shoes, si unajua?
Hayo tunafahamu
Kwa na viatu vyangu vile vya kishua vile nimetoka navyo floor naenda pale. Nikasema hapa ili kuna usalama, nifunge ule mlango.
Ah, sasa wewe ndio ulikuwa mlangoni?
Jamaa inaonekana
Yule mshikaji alivyoingia kwanza ulifunga ule mlango papa, alianza yule na yule lawiti wote mule ndani. Alianza na mshikaji wa mlangoni nakwambia.
Kwa maana ndo.
Kwa hiyo
Yaani jamaa
Wote.
Pale pale Mwananyamala.
yaani pale pale kumbe. Mwana ndo alinani
Alifanyaje?
Yaani alianza na yule mshikaji wa mlangoni.
wa mlangoni.
Wewe si ndio mshikaji wa mlangoni?
wewe ndio ulikuwa mlangoni.
Wewe si ndio mlangoni?
Yaani mlangoni si ulikuwa wewe?
Yaani umesikia? Kuna shughuli enda huko.
Kwenda.
Wewe ndio ulifunga mlango.
Nilifunga sawa.
Wewe ndio ulifunga mlangoni.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
Nilienda
Wewe ndio ulifunga mlango.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
jibu swali unaulizwa
Aliyefunga mlango nani? Wewe ndio ulifunga
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
mlango wewe.
hatujaelewana vizuri.
Mlangoni alikuwa nani?
Hapana, wewe ndio ulifunga mlango.
Mlangoni alikuwa nani?
Bouncer, sikiliza.
Bouncer eti.
Sikia, yaani mimi ndo maana nauliza nyie mlienda Mwananyamala gani mnayoongelea nyie?
Hey, hey, hey.
Hey.
Sasa mimi nilikuwa B. Sasa.
Dakika za jioni.